Ukiendelea na kung'ang'ania kwako nitakuua.
Hey, subiri hapo hapo. Umesema nini? Sijasikia vizuri.
Nitakuua.
Eti eh?
Ndio.
Yaani umetoka huko unakotoka, umekuja unaniambia oh, hujaona wanaume huko, umekuja kuolewa na Galata. Kwani wewe mbona hujatoka huko nje uende kuolewa na wanaume wengine? Halafu mama, using'ang'anie mapenzi. Galata ni wangu, atabaki kuwa wangu. Eti Galata mme wangu. Si ungekuwa unaitwa mke wa Galata? Ndio maana huitwi mke wa Galata, mimi ndo naitwa mke wa Galata, upo bie.
Kwa hiyo wewe mshamba, una kiburi si ndio? Unadharau yani. Sasa nisikilize. Hivi unajua mimi na Gata tumetoka wapi? Unamjua vizuri wewe Gata kuliko mimi. Sikiliza nikwambie. Toka akiwa mdogo Gata mimi namjua. Nimecheza naye, nimekuwa naye na malengo yangu mimi ili siku moja awe mume wangu na wala sio wewe. Alafu nisikilize kwa makini. Hapa ni nyumbani kwetu. Na hauna kibesi cha kuniambia mimi hivyo. Kwa hiyo chunga mdomo wako.
Yaani watu wengine bwana.
Siwezi vumilia kuona watu wakipotea. Ni kweli ni desturi, ila sasa naivunja.
Hivi Beni yuko wapi?
Nilimkaribisha lakini akaniambia atakuja kwa muda wake.
Ifike mwisho kuona watu wakipotea.
Kwa hiyo yeye anapenda kuwa anakula peke yake eti?
Mimi genzi nimejitoa sadaka, mimi genzi naweka mfano, mimi genzi nimejitoa sadaka, mimi genzi
Naomba maji ya kunawa.
Kaka jamani, yaani kupita tu pale kwenda kunao na shida.
Hunielewi au? Kaa hapo.
uli, ila sasa naenda kinyume, siwezi vumilia kuona watu wakipotea. Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja.
Hii nyumba mbona unataka kuiharibu sana?
Ifike mwisho kuona watu wakipotea.
Hmm?
Lakini kaka, mbona unachukua chakula changu lakini?
Hujui aina ukulaga? Hujui kipimo changu?
Nimejitoa sadaka, mimi genzi naweka mfano, mimi genzi nimejitoa sadaka, mimi genzi
Wewe ndio kula chakula kidogo. Beni, hii nyumba unataka kuifanya sehemu ya chuki na vita.
ili naliwekea kikomo.
Yaani unataka unafanya vitu unavyovitaka mwenyewe kuliko kufuata utaratibu ambao mimi nauongoza. Beni, kila siku ninakueleza kubadilika, uachane na haya mambo ambayo unayafanya katika nyumba hii, na unashindwa kunisikiliza. Sasa nashindwa kukuelewa kitu gani ambacho unakihitaji. Unataka kila mmoja humu ndani asikilize kile unachokifanya wewe, na unachokifanya wewe vyote ni vitu ambavyo viko hasi. Haya maisha tuachie watu wa mitaani walio na sura ya ukibaka, sio kwenye familia hii. Naomba utambue kuwa mimi ndo sauti ya mwisho sasa. Haya mambo ya kuwa mnalazimishana, wewe unakuwa mkali, unapanda huku na huku, unatamani nini? Sipendi tabia hiyo ndugu yangu. Hebu kwa mwelewa, ifanye familia ipate furaha.
Itengeneze nyumba ikuheshimu, sio kukuogopa. Lawi, hivi vitu vinavyoendelea humu unaviona viko sawa? Hata Tatu anachangia kuwepo.
Kaka, hayo yote unataka wewe, maana wewe ndio kuzuia. Laiti wewe ungekuwa unazuia, huyu Beni asingefanya ujinga anaofanya sasa hivi hapa, lakini umekalia kimya. Okay, acha tuendelee kuishi bana.
Mimi nilichokiamua kwenye nyumba hii, kila mmoja ashike majukumu yake, afanye sehemu ya nafasi yake. Galata, kila mmoja afanye vitu ambavyo vinampasa. Sasa kitu ambacho kinaendelea humu ndani na nilichokisikia, mmeanzisha mahusiano ya kiholela. Tatu, imefika sehemu nataka kukosa heshima. Wewe shemeji, haujui kuwa Beni ni shemeji yako? Eh? Kila mmoja ashike nafasi yake. Sasa wewe umefika sehemu umeshika nafasi isiyo kuhusu.
Kaka Lawi, si uje ule.
Bro, haya mazungumzo umekosa sehemu nyingine pa kuyazungumzia wakati wa kula? Au umeamua kutumia huu muda kwa ajili ya kutusimangia chakula? Kula chakula chote ulizike.
Shemeji, naomba utoke kwenye utando ulionao wa kuwaza kushiriki na watu wote walioko kwenye nyumba hii, na hicho kitu kitakufanya upate matatizo ambayo utajuta na hutoweza kujiondoa. Tatu, sitaki nisikie haya mambo yanaendelea kwenye hii nyumba. Ni mambo ya aibu na hayapaswi kusikika kwenye jamii. Hivyo basi, naomba muheshimiane wewe na Galata. Hivi vitu visije vikaendelea ninavyovisikia, na kama siku moja nitaweza kuviona kwa macho yangu, utanielewa vibaya ndugu yangu. Wacheni hao waliozila kula, yawezekana wameshiba.
We naye. Kaka sasa ameshasema kwa hujamuelewa au? Na yeye kimekuchekesha nini?
Ni kweli ni desturi, ila sasa naenda kinyume,
Niache niongee. Mimi bado mimi naheshimu sana.
siwezi vumilia kuna watu wakipotea.
Na sidhani kama naweza nikashiriki mambo ya kijinga kama hayo.
Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja. Ifike mwisho, kuna watu wakipotea. Mimi Genzi nimejitoa sadaka.
Maria, Maria, Maria.
Karibu mume wangu. Ipokee. Pokea. Asante.
Nakupenda sana.
Ah, baba. Kwa nini sasa nisifungue? Si ni ya kwangu.
Usiwe na haraka ya kufungua waifu. Hii ni zawadi yako, sio ya mtu mwingine kwamba uichungulie ndio umpelekee. Siku ya leo nina furaha sana, na hivyo nimeshindwa kujizuia kuja kukuletea zawadi huku.
Asante mume wangu kwa maneno mazuri ulionipa. Hata mimi nakupenda sana. Genzi, hakuna mwanaume ninayemwamini chini ya jua hili kama wewe, na hakuna mwanamume ninayempenda kama wewe. Unajua nakupenda mpaka naumwa.
Naomba uniamini na tuendelee kuaminiana. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nitaishi na wewe siku zote. Natoka uingie katika maisha yangu, najiona kuwa mtu wa maana sana. Maisha yangu ndiyo maisha yako, na nahitaji sasa nirekebishe ofisi yako ili ipendeze tuwe kwenye muonekano huu. Kwa kuwa uliingia hapa kikazi kwa maslahi yako binafsi na ukaletwa na Beni, sasa wewe ni mke wangu. Haina budi sasa kufanya marekebisho, kwa sababu sasa unafanya kwa ajili ya familia yetu. Kwa hiyo ninakuomba tu mke wangu, uwe huru na uamini kuwa umepata mume bora ambaye atakuthamini. Mapenzi yangu kwako hayatachuja, na imani kwa jinsi ambavyo nakuona na muonekano wako na future ulionayo, hutofanya nihuzunike na hata kuchukia mahusiano yetu.
Hata mimi natarajia hutoniumiza, hutonifedhehesha, kwa sababu nakupenda sana.
Kama unavyoniona ya zawadi kabisa.
Nimechoka.
Ubaya wa moyo hatia, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao. Webeni, webeni, ubaya wa moyo hatia we, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao. Webeni, webeni, mila potofu kudumisha, ndo mtoe kafara huyo, maisha yake wakatisha, anayo haki kuishi huyo kafara.
Ni Beni, ni Beni, ni Beni,
kuua.
Ni Beni, ni Beni, ni Beni.
Hapo umekuja kufanya kazi au umekuja kufanya umbea?
Kufanya kazi bosi.
Na kazi ya umbea amekuajiri nani? Hivi unafikiri sijui unachokifanya wewe na Jessica?
Hapana bosi, mimi sijafanya chochote.
Ni mjinga eh? Ni mjinga?
Hapana.
Ubaya wa moyo hatia, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao.
Sikia kijana nikwambie.
Webeni,
Ya kwenye hii nyumba yaache kama jinsi yalivyo.
Mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao.
Nakupa onyo.
Webeni,
Ya kwenye hii nyumba usiyaingilie kabisa. Kinachofanyika hapa kiache kama jinsi kilivyo.
Anayo haki
Au kazi zinakupelea?
kafara.
Leo nakupa kazi na kuongezea kazi nyingine. Huenda hii kazi itakufanya ule muda utakaotumia kwenda kufanya umbea na huyo binti mwenzio, maana nakufananisha kama binti, kwa sababu hizi kazi za umbea zinafanywa na wanawake. Wewe mwanaume mzima unakaa na binti kwanza kuzungumza vitu vya kipumbavu na kijinga. Mwanaume mzima na akili zako. We una ndevu, ifaa kuwa na familia na mke wako, lakini unakaa kuzungumza umbea, na umbea haukuhusu, ni umbea wa familia nyingine. Kazi zimekupelea. Chuchumaa, nyanyuka. Chuchumaa, nyanyuka. Chuchumaa, nyanyuka. Naomba urukeruke.
Ubaya wa moyo hatia, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu
Hii kazi ndio inakufaa siku ya leo. Utalukaluka hivi mpaka jioni.
Ubaya wa moyo hatia we, mpaka kwa watoto
Na ole wako nikukute urukiruki.
Unawadhulumu maisha yao. Webeni, webeni, mila potofu kudumisha, ndo mtoe kafara huyo, maisha yake wakatisha,